Kwa kazi zilizofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Chama kinafanya kazi, Chama cha Mapinduzi CCM. Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na Samia Suluhu Hassan mwenyekiti. Kinasimamia utekelezaji wa ilani na kinatekeleza utekelezaji wa ilani kwa kasi kubwa sana. Kwa mimi natabiri chama hichi kitaendelea kuishi milele na milele. Lakini hakiwezi kuishi milele na milele kama hatufanyi kazi. Hatuna mipango. Sisi kazi yetu ya kwanza wana CCM, hii kazi ya utekelezaji wa ilani, wako watu wanafanya kazi yao. Yuko rais, wako wabunge, wako madiwani, wako si wenye vitu vya vitongoji. Sisi kazi yetu tukiamka, tukilala, tuwe na mipango ya kuhakikisha chama hichi kinaendelea kuwa kushika dola. Sisi kazi yetu moja tu. Wametekeleza wao huko. Lakini sisi kazi yetu wanachama Chama cha Mapinduzi, sisi ni kuhakikisha dola tunashinda. Hatutaki kusikia habari nyingine. Hivi hata amani ya moyoni ile kuwepo. Maana amani nataka vitu vingine hivi havipo, ile amani tukuwepo kwenye nchi ni jambo kubwa kuliko kitu kingine chochote. Tutaitafuta barabara, tutatafuta zahanati, tutatafuta hospitali, tutatafuta mashule, tutatafuta maendeleo tukiwa na amani. Sasa sisi tuchukulie leo ndo tumeumbwa, tumeshuka hapa duniani, hakuna chochote. Hakuna barabara, hakuna nini, hakuna amani, patakalika. Lakini si nguzo yetu ya msingi Chama cha Mapinduzi, jambo la kwanza ni amani ya nchi. Na amani hii wenye uwezo wa kuiendeleza na kuisimamia amani hii ni wana CCM. Kwa hiyo tuko katika hatua ya uchaguzi. Ushauri wangu na maombi yangu, malizeni makundi, kuweni wamoja, tuwe na mshikamano, twende kwenye uchaguzi tukiwa salama. Hatuwezi tukaingia kwenye uchaguzi tukiwa na makundi, hatuna umoja na mshikamano. Ndugu Ali Hapi ana msemo wake, anasema tuahirishe makundi haya, tusubiri uchaguzi tupite wa serikali za mitaa, na tukishampitisha Daktari Samia Suluhu Hassan pale mmeachia ugomvi wenu, mnaweza mkaendelea baadaye, lakini kwa sasa tuahirishe, tusimame kidogo, twende katika lengo la msingi. Na sisi tunasema Daktari Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wetu wa taifa anasema makundi yanaruhusiwa. Kuwa na makundi si dhambi. Mnaruhusiwa kuwa na makundi si dhambi. Lakini makundi hayo ya aina gani? Yeye anasema makundi hayo ambayo tunahitaji ya kujenga chama, sio makundi ya kubomoa chama. Tuwe na makundi yetu ya kukijenga chama chetu na kuimarisha. Tunakwenda katika uchaguzi, nataka tuwe wamoja, tuingie tuweze kushinda. La kwanza, ngazi za uteuzi. Tunatakiwa tutende haki katika kuteua viongozi wetu. Tuwateue wagombea wazuri wenye sifa. Tukiwasimamisha wagombea wetu, wakitoka nje watu wanasema naam, fulani huyu kiongozi, huyu anafaa, naam, huyu sio mla rushwa, huyu mtetea wanyonge, mtenda haki, mchapakazi, mwadilifu. Lakini mnaweza kuweka kiongozi mbovu, tukimpeleka kule nje tutapigwa. Hatuna sababu, watu wako wengi, chama hichi kikubwa. CCM kila anayekuja mchapakazi, kila anayekuja mzuri, lakini uzuri anayekuja wanachaguliwa. Na sisi tunayo nafasi ya kuchagua, tuna nafasi ya kuteua. Huwezi ukaenda kwa watu wachache, ukaenda katika watu wachache utapata wenye akili wachache, wenye elimu wachache, wenye fedha wachache, lakini ukienda katika watu wengi utapata wasomi wengi, wenye fedha wengi, wenye akili wengi. Sisi CCM tuko wengi, hatuna umaskini wa viongozi. CCM haina umaskini wa viongozi. Tuna utajiri mkubwa sana wa viongozi. Ndio maana nasema CCM itaendelea kutawala zaidi ya miaka 200 na milele, kwa sababu bado tuna viongozi wengi. Kwa hiyo kila anayekuja anapiga mzigo tu. Tuna utajiri mkubwa wa viongozi. Kwa hiyo mtende haki, tuchague, tuteue viongozi, asionewe mtu. Tuteue viongozi wazuri bila kumwonea mtu haya. Kama yuko kiongozi wa kitongoji, kiongozi wa mtaa, kiongozi wa kijiji, Ambaye yuko madarakani sasa na afanye kazi vizuri, na tukimpeleka nje tunajua hii changamoto, tutapigwa, msimteue. Lakini kama anafanya kazi nzuri na wananchi wanampenda, tukimpeleka kule tutashinda. Chama kwanza, mtu baadaye, si ndio? CCM oye! CCM oye! Mama Samia oye! Chama kwanza, mtu baadaye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.